Kwa Haji nisemee shida iko pande zote mbili. Inawezekana anaowachagua bado sio sahihi, na kila siku nasema, na inawezekana pia wale wanaoolewa hawana mapenzi naye, wanaingia kitamaa, wapate hivyo wapate vile, vyote vinawezekana. Lakini kusema yani Haji yeye ana matatizo, labda mdomo tu itakuwa matatizo yake ya mdomo basi. Kwa Haji nisemee shida iko pande zote mbili. Inawezekana anaowachagua bado sio sahihi, na kila siku nasema, na inawezekana pia wale wanaoolewa hawana mapenzi naye, wanaingia kitamaa, wapate hivyo wapate vile, vyote vinawezekana. Lakini kusema yani Haji yeye ana matatizo, labda mdomo tu itakuwa matatizo yake ya mdomo basi.
Kwamba muongeaji sana.
Anaonekana mkali Haji, anaonekana mkali kwenye ndoa, anaonekana mkali, sio yule wa kubembeleza bembeleza tu. Inawezekana pia mropokaji anaweza akakutolea tu lolote, kwa sababu kwenye mtandao unamuona kabisa Bugatti msemaji na anajua kusema kwa mipangilio. Kwa hiyo kwenye ndoa pia inawezekana binadamu, unajua hakuna mkamilifu. Anaweza kuwa mkali, anaweza kuwa ana vitu vyake vingine vya kuvumiliwa, lakini wale bado wadogo, watoto wadogo, kwa hiyo wanakuwa wanashindwa hiyo subra hiyo. Simu unajua mchonganishi sana. Simu ni kitu ambacho wazungu wametuletea kitu cha kutuweza hasa, cha kuharibu, cha kubomoa, kinajenga na kinabomoa. Kama una akili yako vizuri, simu ni nzuri, lakini kama akili yako ya kulegalega, simu mbaya. Mara nyingi mwanamume anapokuwa nyumbani anataka utulivu, anataka vile kama vile una miguu unamuweka kwenye mapaja, unamkandakanda miguu, unamshikashika mabega, yani unazungumza naye kwa upole, kwa ustaarabu. Lakini wewe mwanamume anakuona kutwa kwa kwenye simu, hawezi kupenda hivyo vitu. Na ndio kitu kikubwa cha kwanza huwa nawakataza simu. Nawaambia simu hii unayo, lakini ukifika kwenye ndoa yako, simu matumizi yake, akishafika mumeo, simu yako zima, weka pembeni.
Hapo hapo kwenye simu pia ni sahihi mwanamke ndio kumkagua kila mara mumewe simu? Kuna wanawake wengine bwana, mwanaume akitoka tu kazini ameshaikuapua simu na password ikibadilishwa ni ugomvi. Kweli hata ukungu ukizungumza nao uga unawaambia kwamba yani wewe mwanamke, yani simu ya mume wako ni ya kwako, lazima tu ikague kwa sababu ndio mtindo ambao upo, na sio kwenye ndoa tu, hata mahusiano ya kawaida, yani wanawake tumekuwa na wivu sana na simu za wanaume.
Kwa kweli simu hujainunua wewe, kajinunulia mwenyewe. Kwa hiyo sasa wewe akishika ya kwako, wewe ushike ya kwake ashike. Kwa kweli simu ni kitu cha private bwana. Kila mtu kajinunulia simu yake, ana mambo mengi. Unaweza kukuta wewe huna mambo mengi. Kwa mfano mwanamume hana kitu kibaya, lakini ana marafiki. Unajua kwenye urafiki mtu anaweza kukutumia message za ajabu. Ah, jana nilikuwa na fulani bwana, nilikuwa na fulani. Wewe sasa ukaanza kutafsiri fulani huyo vipi? Mbona huyu rafiki yake kila siku anamtumia message? Rafiki huyu vipi? Itakuwa hao wanaume kwa wanaume wanaingiliana. Hawa hivyo, yani simu kitu ambacho mtu ni private yake. Na pia mwanamke, mwanamume pia hafai kushika simu ya mwanamke pia. Kwa sababu hata wanawake sisi tuna siri zetu nyingi. Saa nyingine unaweza kukuta unadaiwa huko, mumeo hajui, akafungua simu nilipe ile milioni 5 yangu. Akakuuliza, tayari ushaharibu ndoa yako.
Au na magrupu ya michezo karibia matano.
Umemficha Ndio. Au unagombana na ndugu zako, akaangalia akakuta ndugu mnaambizana, mnapishana kwenye simu. Kwa hiyo simu ni kitu ambacho cha kila mtu, cha kwake mwenyewe, sio cha kuingiliwa na mtu yoyote. Na simu usimpe mtoto, usimpe nani, yani hivyo vitu. Mama anatakiwa awe na simu yake, baba awe na simu yake. Pale kwenye wivu sasa wa mapenzi, wanawake sisi wajinga sana wa wivu wa mapenzi. Kama mfano mwanamume wako ulimkuta kuwa yeye ni shangingi wa kiume, mi nasema hivyo, wanawake wengi wajinga wa kukagua simu za waume zao. Unapochukua simu ya mume wako kakagua, au mtu akakushawishi kagua simu ya mume wako, pengine mume wako ana fulani ana fulani, tayari akili yako ushaijenga kuwa mbaya. Unachokwenda kukikuta pengine ni kweli, Hicho kitu ulicho umekikuta kweli? Tayari ushaumiza moyo wako, ushapunguza mapenzi kwa mume wako. Tayari yule aliyekwambia kakufanyia fitna ile, hujui kuwa pengine yeye alikuwa anataka uharibikiwe. Kitu kizuri ni kuwa usishike simu ya mume wako, iache na majanga yake mwachie mwenyewe. Wewe ni mradi anakutunza, anakuheshimu, yani anakuogopa mpaka hakuoneshi, ni kuwa anakuogopa, anakupenda sana. Mi niseme wale wanawake ambao mko kwenye majumba yenu na waume zenu, unajua kabisa huyu mume wangu anatembea na fulani, mwache atembee mpaka achoke, kwa sababu hiyo haing'olewi, watoto wangu wazuri. Iko hapo hapo tu mpaka siku nguvu zikimuishia ndo mwenyewe atachoka mwenyewe. Lakini mtu wa kushawishi kabisa, chukua simu ya mume wako, anafanya hivi anafanya hivi, we mkague, unatafuta athari kubwa sana. Je, uliyoyaona yamekupa faida gani? Zaidi ya kuharibu maisha yako ya ndoa? Haiwezekani. Tusishauriane vitu vibaya vya kuwa ushike simu fanye nini. Simu ni kila mtu anahitaji ya kwake mwenyewe peke yake. Nitoe ushauri kwa wale ambao wao wamefundwa. Sio kila aliyefundwa anajua kila kitu, na sio wewe unajua kila kitu, na kama kuna wengine hawajui. Makungwi tumekuwepo kwa sababu wewe unajua umefundwa, lakini kuna wengine hawajafundwa, wanataka kufundwa, wanatamani kupata hilo somo, wanatamani kupata hilo darasa, kwa sababu unakuta mama yako mzazi hajakufundisha hichi, hajakufundisha kule, unakisikia kwa watu au unajifunda mwenyewe, umeshaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo msikazanie kuambia watu oh, hakuna makungwi, hakuna lolote, hakuna chochote. Sasa nyie mnatakaje watu waende hawajui chochote? Ya mbele wakageuze nyuma, ya nyuma wakageuze mbele, haiwezekani. Kwa hiyo tupo makungwi kwa ajili hiyo. Mimi ukinitaka kungwi unanipigia namba zangu za simu hizo. Mimi pia watu wananikodi kama vile kumsindikiza biharusi, lakini kungwi mimi nina sharti moja. Mimi siingii kwenye holi kama mfano nimepeleka biharusi nikawa nimekusanya na makungwi wengine masomo sijui. Mimi ni huyu, ukiniita umeniita mimi, hata kumfunda mwanao umeniita nyumbani ni mimi tu. Sina makundi ya watu nikakusanye huyu kasema huyu kasema, pale mtu hapati chochote, kwa sababu maneno mengi mtu anasikiliza hii moja. Kuna watu wanajigamba, mimi nimefundwa na makungwi 50, makungwi 60. Mwisho wa siku umefundwa na makungwi hata 100, lakini darasa ulilolipata ni moja tu la mama na baba, alafu na yule ambaye amekufundisha siku ile ya ndoa, nenda kafanye hili kafanye lile. Lakini yale yote umeambiwa ni sawasawa na nyimbo, ni unajua ubeti wa kwanza, lakini vesi huijui.
Sawa, sisi tumemalizana hivyo na Mama Love. Unaambiwa kungwi Mama Love ni huyu, ni mmoja tu, yeye hajichanganyi wala hajumuishwi na makungwi wengine. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unahitaji huduma ya kufundiwa mtoto wako, binti yako, ama pia kupata bidhaa kutoka kwa Mama Love, kupata ushauri, namba zake ndo hizo amekwisha kutajia. Mimi ni Sami Baby, sina la ziada mpaka kufikia hapa, nikutakia wakati uliokuwa mwema.